Haleluya! Kwa mazingira haya na kwa hali hizi unamhitaji Mungu sana ili usije chukua maamuzi mabaya. Kwa hali hizi, kwa mazingira haya, kwa hali hizi zinazoendelea sasa, zilizominya kandamiza kila kona, unamhitaji Mungu sana ili usije chukua maamuzi mabaya. Unamhitaji Mungu sana. Kimbilia Goligota, kaombe huko, kaombe huko, kaombe huko, kaombe huko, kwa sababu nje na hapo utachukua maamuzi mabaya kwa sababu tu ya hali zinazoendelea. Unamhitaji Mungu sana kuliko unavyohitaji hivyo vitu, kwa sababu yeye tu ndiye huwezesha. Nje napo utachukua maamuzi mabaya. Hebu kimbilia Goligota, nenda kanisani, kaombe huko, kaombe huko. Nje napo utachukua maamuzi mabaya sana. Hata usipochukua maamuzi mabaya, basi utabaki na msongo na mawazo mengi kwa hali hizi zinazoendelea sasa. Ili kuvuka unamhitaji Mungu sana. Ili kuvuka unahitaji maombi sana. Ili kuvuka unahitaji ibada sana, kwa sababu tu ya hali zinavyoendelea sasa, kwa sababu tu ya mazingira yalivyo sasa. Hakuna upande ambao wenyewe ni kama ndo salama, ni kama ndo afadhali sana. Na kuhakikishia unamhitaji Mungu sana ili kuvuka, ili kupita, ili kuvuka, kwa sababu ya hali zinavyoendelea sasa. Kwa sababu nje na Mungu utachukua maamuzi mabaya, utajinyonga, utaishi ndo kuwa salama, utakunywa sumu, utaishi ndo kuwa salama huko. Lakini kumbe hapana, unamhitaji Mungu sana ili uvuke kwenye mengi. Unamhitaji Mungu sana ili uvuke kwenye vingi, ili uvuke kwenye mengi. Unamhitaji Mungu sana kwa mazingira haya, kwa hali hizi zinazoendelea sasa. Wewe unamhitaji Mungu sana kuliko chochote unachohisi unakihitaji. Hebu tutazame maandiko hapa kwa watu ambao walikuwa na hali kama hizi. Cha kwanza walikimbilia wapi? Cha kwanza walikimbilia wapi? Wafalme wa Kwanza ile sura ya 8 na ule mstari wa 33 wanasema kwamba ikiwa watu wako Israeli wamepigwa mbele ya adui zao kwa sababu wamekukosa wewe, kama wakirejea tena kwako na kulikiri jina lako, wakikuomba na kukusii, wamepigwa huko. Cha kwanza Goligota, wakikuomba na kukusii katika nyumba hii, katika nyumba hii. Ile 37 anasema ikiwa kuna njaa katika nchi au tauni au ukosefu wa mvua au ukungu au nzige au panzi, ikiwa adui wamewazingira katika mji wao wowote ule, au ikiwapo msiba wowote au ugonjwa wowote, maombi yoyote au dua yoyote ikifanywa na mtu yeyote au watu wako Israeli wote pamoja, watakaojua kila mtu malazi ya moyo wake. Hapa anaonyesha kwa namna watakapokuwa wamepigwa, watakapokuwa wamepigwa na njaa, pigwa na mazingira na hali fulani ngumu. Anasema la kwanza kabisa watu hao, cha kwanza kabisa hawakukimbilia kuanza kujinyonga, kuanza kunywa sumu, au kukimbilia kuanza kuwa na mawazo na kuchukua maamuzi mabaya na maamuzi mabaya. Cha kwanza kabisa walikokimbilia, sehemu ya kwanza kabisa waliokimbilia, Anasema ile 33 anasema, kama wakirejea tena kwako na kulikiri jina lako, wakikuomba na kukusii katika nyumba hii, basi usikie toka huko mbinguni. Nikushie tu kabisa mtu wa Mungu kwamba kwa mazingira haya, kwa hali hizi zinavyoendelea sasa, unamhitaji sana Mungu kuliko unavyohitaji chochote. Unamhitaji sana Mungu, huyo ndiye wa kwanza kwa hali zozote, kwa hali zozote, kwa hali zozote. Cha kwanza kimbilia Goligota. Cha kwanza usichukue maamuzi mabaya, usichukue maamuzi mabaya, kimbilia Goligota. Huko kamwite Baba, kaombe huko, huko kaombe, huko kaombe. Kimbilia Goligota, kimbilia kanisani, kaombe huko, kaombe muda wa kutosha, kaombe, kaombe, kaombe. Na kuhakikishia hauwezi ukachukua maamuzi mabaya kwa hali zozote zitakazoendelea, kwa hali zozote, kwa hali zozote hauwezi ukachukua maamuzi mabaya. Wengi wanachukua maamuzi mabaya kwa sababu tu ya kukosa kukimbilia Goligota. Wengi wanawaza kuolewa, kuoa, wakiishi huko ndiko kuna usalama. Wengi wanawaza kujinyonga, kufa, wakiishi huko ndiko kuna usalama. Lakini hapana usalama pekee. Kimbilia kanisani, kimbilia Goligota, kamwite Baba, kaombe huko, huko kaombe, huko kaombe, huko kaombe, kaombe. Anasema njooni kwangu. Haya maandiko haya anasema njooni kwangu, anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Hii ni sauti ya mtu aliyetokea nyikani. Anasema itengenezeni njia ya Bwana na yanyosheni mapito yake, kwa maana Bwana yu karibu kuja. Na ana heri sana mtu yule afae katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika baada ya taabu yake. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Amen.